Wanaoweza kutengeneza kitu kizuri chochote ni wanasiasa au viongozi wa serikali. Ndio maana huko mtaani kila kitu kizuri utasikia kuna mtu kapewa, sitaki kutaja, utasikia hii ili gorofa la fulani, hii kampuni ya magari ya fulani, hii mafuta ya fulani. Hatuamini kama mtu wa kawaida anaweza kutengeneza jambo zuri. Sasa leo nataka niwaambie, na mkiwa na maswali mnifuate tu. Singida Fountain Gate hii mmiliki wake ni huyu Japhet Makau. Kama wewe unadhani ni jambo la unamchukulia poa, si ndivyo? Ziko shule Tabata pale, ziko shule Morogoro, ziko shule Dodoma, ziko shule Mwanza. Over 500 people wanategemea mshahara kutoka kwake. Kwa nini asiwe na jambo zuri? Sasa tunadhani kwamba labda tumpe Kadutu ndio mmiliki wa hii shule. Nasemea tu mimi sio wa hii club. Tunadhani mwanasiasa ndio anayefanya kazi vizuri. Na niwaambie hata wanasiasa wananisikia na mimi maneno yangu huwa yanapasua. Wanasiasa ni waoga wa shughuli hizi. Yes. Mimi wanasema wazi, hata kule bungeni wanajua mimi nikisema nimesema. Kati ya watu waoga kujaribu biashara ni wanasiasa. Sisi wanasiasa waoga wa kufilisika. Yaani sisi jamaa zetu ni watumishi wa serikali na mashirika ya umma. Mtumishi wa serikali ni mwoga kufilisika, na ndio maana anasubiri pension. Kwa hiyo msiwe mnadhani kwamba Fountain Gate hii ina mtu mwingine mpaka mseme wamiliki kuna sintofahamu. Sintofahamu gani? Ndio kuuliza, je, mkewe? Sawa. Sasa mimi napenda kuyaweka vizuri. Kwa hiyo tuwe na imani kwamba mtu wa kawaida, nyinyi wote hapa mmetoka kwenye vyombo vya habari ambavyo watu wamiliki walikuwa watu wa kawaida wengi, si tunafahamu. Lakini niwape mfano. Mzee Bakhresa mwanasiasa, marehemu Mzee Mengi alikuwa mwanasiasa, lakini wametengeneza vitu. Lakini hawa wamiliki wa vyombo vyenu ni wanasiasa. Kwa hiyo tusidhani kwamba jambo zuri linaweza kutengenezwa. Habari nyingine hizo tutaendelea kuzungumza kule kwenye kahawa na nini, tunazungumza tu, tunasaidiana kuelewa. Lakini umiliki wa Fountain Gate, mwenye mali ndiye rais wa klabu, na yeye ndio amesema hapana, Mzee Kadutu, kwa miaka mingi hii endelea kunisaidia na mimi nipo. Asante.